Mpangilio wa ardhi kwa lengo la kuremba mazingira na hali ya eneo, yani landscaping, kwa miaka ya hivi karibuni umeanza kuwavutia wengi. Awali ilikuwa vigumu kwa watu kukubali na hata kuelewa ni kwa nini mazingira yanafaa kurembeshwa.
Tufurahie kazi yetu. Tukiona tumeifanya vizuri, tukiangalia nyuma, kila mtu atafurahia hiyo kazi.
The beauty of the building should be seen and the beauty of the garden also should be seen.
Jambo ambalo limefungua fikra za kutafuta ajira kupitia hili. Lakini ni vipi mtu anajipa kipato kwa kurembesha mazingira?
Ni kudesign garden, kupanda maua, nyasi na decorations ndio garden ionekane safi.
Wazo la kurembesha mazingira inadhaniwa lilianza kupata umaarufu wakati wa utawala wa Waroma. Wakati huo eneo la sehemu tengwa lilikuwa kwa lengo la kuleta amani pamoja na kuwaruhusu wananchi kupunga unyunyu, kupata mandhari ya kuvutia, angalau kukwepa kelele za mijini.
Toka sasa wakati wa mapumziko wa dakika za mwanzo mwanzo kabla ya wakati wa maakuli, utakuwa tu unajilaza hapa.
Maeneo haya yakitengewa kufuatana na mazingira ya dini, historia. Msukumo unaonifikisha katika sehemu kadhaa Machakos, makao makuu ya kanisa la ABC, ndo mwanzo wa safari. Nilitaka kujua ili kuwepo na mpangilio wa maua pamoja na mawe ya kuvutia ina gharimu nini, na je, wazo hili hutokana na mwenye sehemu ya kurembeshwa ama aliyeajiriwa kufanya kazi hii? David ni nguli katika masuala haya.
Ndio tujue ni maua gani tunapanda hapo, ni what type of grass we are going to plant that area and so on. Sababu kuna maua zingine hazitaki mchanga zingine kama cotton soil, kwa sababu ina squeeze the plants na I flourish vizuri.
Maua haya yanahitaji kutunzwa vizuri kama mtoto.
Kama the garden is well maintained na inawekwa fertilizer vizuri, there is no need ya revisiting and doing it again. Only what you do is maintaining the garden.
David kwa zaidi ya miaka 25 ambaye amefanya kazi hii, mpangilio wa mazingira hutokana na ubunifu wa mtu, mvua, aina ya mchanga na eneo likiwa jambo la msingi kabla ya kuanza kazi. Ameajiri, ila ni lazima atoe maagizo kwa yule atakayejukumiwa kutunza eneo lililorembeshwa, masharti yakiwa
I advise them the right thing to do, na nawa advise mkifanya hii ama mkiweka maji during the day, hiyo maua itakauka. The best time ni afternoon and early in the morning.
Sio maua na miti pekee inayotumika katika kurembesha mazingira, wanyama pia wana sehemu yao.
Ina include animals that accompany the landscaping which we bring, kwa sababu animals ni part of landscaping. Kuna watu wanaguza animals zile za nje na zile za ndani za domestic, ndio landscaping ikuwe complete, kwa sababu ina involve animals pia.
Kwa wapenzi wa soka, kuna wakati unavutiwa na nyasi zilizoremba katika viwanja tofauti, lakini ni nyasi kweli?
Ya City Stadium ilikuwa artificial na ilipigwa na jua, ilikuwa carpet inafanana na grass. Ilipigwa na jua kwa sababu jua ikipiga chini inaenda ground ya hiyo carpet na hiyo carpet inaanza ku wear out. Yeah.
Cha mno ni sisi sote tukubaliane kwamba ili ardhi iwe na mvuto ni lazima ifanyiwe ukarabati wa kibunifu, irembeshwe. Kwake ari ya kufanya kazi inatokana na msukumo, wala sio pesa.
Landscaping ni passion, na ikiwa passion, mimi as a person napenda kuiona ile landscaping nimeifanya now and then, kwa sababu I enjoy seeing the landscaping ile nimefanya na hata ile imefanywa na wengine, ndio ni compare my status ya landscaping.
Ama kweli uhusiano wa karibu kati ya binadamu na mazingira ndio uhusiano wa furaha ambao huwezi vunjwa. Electin Odera, Undugu TV.